Ni katika eneo la Tandale jijini Dar es Salaam, maisha ya kichanga hichi kisicho na hatia yaliachiwa mfereji wa maji machafu ndio uamue.
Kuna mdogo wangu akaja huko alikuwa anacheza sasa akanabidua bidua. Ndio akasema huyu, wakaja kutuambia kama na mtoto, ndio akaja akasema kuna mtoto, ndio watu wakaja.
Alikuwa jambo la kawaida, hivyo majirani walilazimika kutoa taarifa kituo cha polisi cha karibu ili kukiondoa kiumbe kile katika eneo lile. Mashuhuda nao wakazungumzia namna ambavyo tukio hilo lilitokea hadi kutoa taarifa kituo cha polisi Tandale, ambao walifika haraka kuchukua mwili huo.
Yule kabla hajajihifadhi kaja na yule mtoto katupa pale, sasa nguo hana, ndio vile anakwenda na mwagika damu. Kwa kweli ingezaa chochoroni watu wangemsikia, na ile mapema ilikuwa 12:30, lakini yule kazaa mahali kuzaa kwisha, kachukua yule mtu kamfunga funga, kaja kumtupa huku na kanga za kujihifadhi hana, ndio maana hata watoto wadogo wamemuona damu chapa chapa.
Kufuatia hali hiyo, polisi katika mkoa wa kipolisi Kinondoni wamekiri kichanga hicho kutupwa, huku wakitangaza msako mkali dhidi ya mtuhumiwa anayedaiwa kutupa kichanga hicho.
Uliokotwa mwili wa mtoto mchanga anayekadiriwa kuwa na umri wa siku moja, mwenye jinsia ya kike, ukiwa umetupwa kwenye mtaro wa maji. Lakini ulikuwa umeviringishwa mtandio, zile nguo za kike. Lakini baada ya kutoa kwenye mtaro wakagundua kwamba tayari yule mtoto alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa hiyo kitu kinachofanyika sasa hivi ni kutafuta upelelezi kubaini ni nani ambaye amehusika na kitendo hicho cha kinyama. Na ikibainika tu hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Lakini mtoto huyo marehemu alipelekwa Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitabibu.
Huu ni zaidi ya unyama ambao ni lazima ukomeshwe kwa nguvu zote.
Fupi nasikitika sana, roho inaniuma. Yaani inaniuma dada yule mtoto kumwangalia tu vile hata chozi linanitoka. Na hisi bora hata angemzaa angemweka tu pembeni. Hapo akalia yule mtoto watu wakamsikia. Hata mimi hapa nalea yule mtoto, hata ingekuwa hamna mtu wa kumlea mimi ningemchukua ningemlea.
Matukio.